Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 19, 2024, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Zitto ajitosa madeni ya mbolea, katibu mkuu kilimo amjibu. Zitto ajitosa madeni ya mbolea, katibu mkuu kilimo amjibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini mahakama kuu yatengua uamuzi wa IGP kuwafuta kazi askari polisi. Mahakama kuu yatengua uamuzi wa IGP kuwafuta kazi askari polisi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema bado siku mbili mbivu mbichi watakaopata mikopo elimu ya juu. Bado siku mbili mbivu mbichi watakaopata mikopo elimu ya juu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, pia inapatikana ukurasa za ndani. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe ni kaburi la mtoto lafukuliwa usiku. Hiyo ndio habari kuu kwenye gazeti la Nipashe. Kaburi la mtoto lafukuliwa usiku, na habari picha ikionyesha kaburi likiwa limefukuliwa. Lakini yaliyomo ndani ya gazeti la Nipashe, vijue virusi vinavyolinda mwili wa binadamu vinakwepana na bakteria. Ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye yaliyomo nasema vijue virusi vinavyolinda mwili wa binadamu vinakwepana na bakteria. Hiyo pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kigogo Chadema akamatwa kwa tuhuma za jinai. Kigogo Chadema akamatwa kwa tuhuma za jinai. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe. Serikali yabeba gharama za mazishi waliouawa Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe inasema serikali yabeba gharama za mazishi waliouawa Dodoma. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema Mchengerwa anusa ufisadi wa shilingi bilioni 1.3 Samia Girls. Huyo ni waziri Mchengerwa anusa ufisadi wa shilingi bilioni 1.3 Samia Girls. Lakini hospitali matatani madai ya kifo cha pacha kupandikizwa. Hospitali matatani madai ya kifo cha pacha wa kupandikizwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi ni siri ya mauaji ya familia. Hilo ni gazeti la Mwananchi kurasa wa mbele kabisa, inasema siri ya mauaji ya familia yatikisa jiji la Dodoma. Ndani ya wiki tatu watu 6 wameuawa kinyama. Lakini hofu ya tanda kwa wananchi, wadai wafunguka kiini, RPC aeleza mikakati iliyopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hiyo habari kubwa ni siri ya mauaji ya familia Dodoma, yasema yatikisa jiji la Dodoma. Ndio habari kuu kwenye gazeti la Mwananchi. Unaweza ukapata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema sekta binafsi sasa yaitwa kulikwamua Temesa. Sekta binafsi sasa yaitwa kulikwamua Temesa. Lakini kaburi la mjukuu lafukuliwa na jeneza. Kaburi la mjukuu lafukuliwa na jeneza. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema 73 wapenya usaili Chadema, Boni Yai ashikiliwa na polisi. Anasema 73 wapenya usaili Chadema, Boni Yai Boniface Jacob ashikiliwa na polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi bado kuna habari inayosema TCB popote, ubunifu wa kiteknolojia unaosaidia mageuzi sekta ya usafirishaji. Hiyo ni habari kurasa 12 kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye kurasa za mbele. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi ataka miradi izingatie muda. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ataka miradi izingatie muda. Hiyo ni habari kurasa wa 7. Lakini Silaa ajivunia wa Tanzania kutumia intaneti. Silaa ajivunia wa Tanzania kutumia intaneti. Hiyo ni ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Habari Leo. Na Makonda anusa ufisadi wa bilioni 1.3. Huyo ni Makonda anusa ufisadi bilioni 1.3 shule ya wasichana. Huo ni ukurasa wa 7. Habari hii inapatikana kwa kina. Lakini mwalimu kortini, tuhuma za kunajisi mwanafunzi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 20, inasema mwalimu kortini, tuhuma za kunajisi mwanafunzi.
Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo ni habari inayosema uimara ukomavu wa Samia. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo, na habari kubwa ndani ya gazeti lako ni uimara ukomavu wa Samia. Hotuba yake yagusa wengi wapongezwa, lakini wanasiasa wafanyabiashara wasifu msimamo wake. Ni habari ukurasa wa pili. Huo ni uimara na ukomavu wa Rais Samia, na habari picha ikimuonyesha Samia akiwa na tabasamu zito, na habari inasema uimara na ukomavu wa Samia, lakini hotuba yake yagusa wengi apongezwa, wanasiasa wafanyabiashara wasifu msimamo wake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na ukurasa wa 7, serikali yateua bodi ya dhibiti, inasema serikali yateua bodi ya ithibati ya wanahabari. Lakini TCCIA ya shukuru matunda ya ziara ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Biteko tunaifungua Kigoma kiuchumi. Huyo ni Biteko asema tunaifungua Kigoma kiuchumi. Mradi wa umeme Malagarasi unagharimu bilioni 388. Huyo ni Biteko asema mradi wa umeme Malagarasi unagharimu bilioni 388, na habari inasema tunaifungua Kigoma kiuchumi. Na bado kuna habari ukurasa wa 4 anasema nchi yajitosheleza umeme, kazi inaendelea. Hiyo ni ukurasa wa 4 anasema nchi inajitosheleza kiumeme, kazi inaendelea. Hilo ni gazeti la Habari, gwiji la habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema matumizi ya tehama mahakamani yapunguza mlundikano wa mashauri. Inasema matumizi ya tehama mahakamani yapunguza mlundikano wa mashauri. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Waziri Ulega amezindua daraja la Kigonzile. Unasema Waziri Ulega amezindua daraja la Kigonzile. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kuna habari inayosema Biteko Samia amedhamiria kufungua mkoa wa Kigoma. Huyo ni Biteko aendelea kupigilia msumari, asema Samia amedhamiria kufungua mkoa wa Kigoma. Barabara ya Kakonko hadi mpaka ni Burundi kujengwa kwa lami. Kakonko yazalisha ziada ya chakula tani 81,000. Ahimiza wananchi kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ni habari kurasa 4, lakini habari kubwa inayosema ni Samia amedhamiria kufungua mkoa wa Kigoma. Lakini wakulima wanaostahiki Waziri Bashe waongezewe siku 5. Lakini vikao vya kamati kuu Chadema vya kuhamisha wito wa Mnyika polisi. Vikao vya kamati kuu Chadema vya kuhamisha Mnyika polisi. Lakini Rais Samia afungua mkutano wa wenza wa maraisi na wa waziri. Rais Samia afungua mkutano wa wenza wa maraisi na mawaziri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Zanzibar Leo asubuhi ya leo na lenyewe na habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi, miradi ya maendeleo izingatie wakati. Huyo ni rais wa Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi asema miradi ya maendeleo izingatie wakati. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna habari inayosema Mtume Muhammad alihimiza amani, umoja. Huyo ni rais wa Zanzibar atoa neno asema Mtume Muhammad alihimiza amani na umoja. Lakini Rais Samia amedhamiria kuifungua Kigoma. Hiyo ni habari inapatikana kwenye magazeti mengi kwa asubuhi ya leo. Ni habari ya Biteko kusema Rais Samia amedhamiria kuifungua mkoa wa Kigoma. Ni nini hicho kinachojiri? Basi gazeti lako la Zanzibar Leo linakuletea habari kwa kina. Lakini kwenye Uhuru, gazeti la Uhuru ukweli daima linaanza na habari inayosema Dr. Biteko funguka fursa miradi Kigoma. Huyo ni Dr. Biteko afunguka fursa na miradi Kigoma. Lakini hotuba ya Rais Samia ya mkosha Dr. Dimwa. Hotuba ya Rais Samia ya mkosha Dr. Dimwa. Lakini UVCCM ya onya vijana kutumika kuvuruga amani. Hao ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM ya onya vijana kutumika kuvuruga amani. Lakini Rais Mwinyi ujumbe wa Omani wateta Zanzibar. Huo ni Rais Mwinyi asema ujumbe wa Omani wateta Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari kubwa inayosema NMB yaahidi udhamini mnono katika zaidi Kariakoo Festival 2025. Lakini Rais Samia anaifungua Kigoma. Hiyo ndio habari kubwa. Nasema Rais Samia anaifungua Kigoma. UVCCM ya waonya wanaotumia vijana kuharibu amani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge lenye lina habari kubwa inayosema Yona aipasua Chadema. Yona aipasua Chadema, aeleza mbinu chafu wanazozitumia Chadema hasa kuelekea uchaguzi. Lakini atoa ushuhuda wa matukio ya utekaji na matumizi ya tindikali yaliyowahi kufanywa na Chadema. Aitaja kama muhanga wa matukio hayo mwaka 2014 na yeye alitekwa kwa maelekezo ya Mbowe. Huyo ni Yona aipasua Chadema. Lakini asifu 4R za Rais Samia. Hiyo ni habari inayosema Yona aipasua Chadema, aeleza mambo mbalimbali ndani ya Chadema yanayofanyika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Mavunde ahidi Rais Samia yaanza kutekelezwa Kilwa. Mavunde asema ahadi ya Rais Samia yaanza kutekelezwa Kilwa. Lakini UVCCM yakemea wanaotumia vibaya vijana kuharibu amani. Polisi tunamshikilia Boniface Jacob kwa makosa ya jinai. Hao ni jeshi la polisi nchini Tanzania inamshikilia aliyekuwa meya wa zamani Boniface Jacob wa Ubungo makosa ya kijinai. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwanahabari lenyewe linaanza habari inayosema UVCCM kuwaunga mkono vijana watakaowania uongozi. Lakini Dr. Biteko kuweka jiwe la msingi ujenzi wa bwawa la umeme Mto Malagarasi. Lakini Boniface Chadema yashikiliwa polisi kwa makosa ya kijinai. Huyo ni Boni wa Chadema ashikiliwa na polisi kwa makosa ya jinai. Rais Samia akutana na kuzungumza na Princess Sophie. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari inaanza kutuhabarisha mgeni rasmi Simba vs Al Ahli ya Tripoli ni Yusufu Kagoma. Huyu ni Ahmed Ally, yaendelea na mbwembwe zake, asema mgeni rasmi Simba vs Al Ahli ya Tripoli ni Yusufu Kagoma. Lakini kuna habari za kimataifa inayosema Real Madrid kuwanunua Rodriguez na Trent Alexander. Lakini Manchester United West Ham macho kwa Gonzeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuliko kwa Machinga lenye linaanza na habari inayosema Azam ya omba msamaha mashabiki. Hiyo ni timu ya Azam FC ya omba msamaha mashabiki. Simba ya ita mashabiki kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa ikionyesha semaji Ahmed Ally akipiga promo na kuwaita mashabiki kwa Mkapa. Lakini Coastal yaahidi kufufuka kwa Azam. Hao ni Coastal Union waahidi kufufuka kwa Azam. Nyota Yanga aweka rekodi England. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Kwenye Taifa Tanzania kwenye mchezo naandika Filitoto akataa ofa, aziingiza vitani Simba na Yanga. Lakini Ahmed Ally, tunataka kila mwana Simba ashiriki kikamilifu kuipeleka timu makundi. Na Azam FC yataja sifa timu dhaifu. Ina habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru linaandika KMC Azam ni vita ya kisasi ya kuini nafasi. Lakini Tanzania ufukweni yaendelea kujifua. Hiyo ni timu ya taifa Tanzania ya ufukweni yaendelea kujifua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye Zanzibar Leo habari kubwa ni Yanga waiona fainali klabu bingwa. Yanga waiona fainali klabu bingwa. Shabalala awaita mashabiki kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Shabalala awaita mashabiki kwa Mkapa. Bodi ya ligi yapangua ratiba ligi kuu. Lakini tamasha la Mzanzibari kufunguliwa leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti la Majira linaandika Yanga kuifanyia surprise CBE Commercial Bank of Ethiopia. Lina habari inasema Yanga kuifanyia surprise CBE Zanzibar CAF CL. Lakini kuiona Simba na Al Ahly ni buku tatu tu kwa Mkapa. Kuiona Simba na Al Ahly ni buku tatu tu kwa Mkapa. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo naandika Gamondi aweka imani kwa washambuliaji. Gamondi aweka imani kwa washambuliaji. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa. Na hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe inaandika Fadlu kazi bado haijaisha. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club. Fadlu asema kazi bado haijaisha. Lakini kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi apiga mahesabu makundi kafu, asema kucheza robo fainali inategemea na timu atakazokutana nazo. Huyo ni Miguel Gamondi atoa neno kuhusiana na CAF. Lakini Fadlu naye anasema kazi bado ipo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye anga za kimataifa, Kane aipiku rekodi ya Rooney UEFA. Kane aipiku rekodi ya Rooney UEFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Tuangazie sasa kwenye gazeti la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Gamondi ayaona mabao Zenji. Huyo ni Miguel Gamondi ayaona mabao Zenji. Yanga sasa yamgeukia Mpanzu. Kocha Azam ataja matatu akivaa KMC. Kocha Azam ataja matatu akivaa KMC. Lakini kisa Simba Walibia wamleta Micho Dar es Salaam. Lakini mgine kuiziamua kwa Mkapa. Ya, hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio gazeti linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.